Bwana asifiwe. Anza mwanzo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ukipea Mungu, yeye atakusaidia. Kwa hiyo usiku ukiinuka, na kwa mwanzo ya hiyo usiku, kwa hayo ukali yake, kama bado ina makali, anza mapema. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mpendwa, niko namalizia, maana ni maombi. Bwana asifiwe. Mwanzo tangulia, kabla ukali itakuja kukukata vizuri, we tangulia kuambia Mungu ndio hii, umimine na ulalamike, ulalamikie Mungu, hata kama itakuja haiwezi kushinda, utashinda, si ndio? Nimekuwa hapa hivi mkiongelea ushuhuda ya watumishi wa Mungu wenye walikuwa hapa Jumapili, ya kwamba uokovu kweli ni kipawa, lakini usipojitoa kwa bidii. Yesu akasema mpende Mungu wako kwa nguvu zako zote na kwa moyo wako wote na kwa akili yote. Hajasemako kitu kingine tofauti. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu atusaidie kuchukumika na kuweza kuendelesha hii wokovu. Nikapata ufunuo katika hiyo kitabu cha Matendo ya Mitume 3. Kuna watumishi wa Mungu mahali pale, baada ya kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu, na wakaanza kufanya kazi ya Mungu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, na wakatia bidii katika maombi, katika kukutanika kila siku wakiomba. Na kulikuwa tu na mtu hapo alikuwa amechukulia, wamemchukulia kawaida, na hata yeye mwenyewe amejichukua kawaida. Lakini nashukuru Mungu kwa hao watumishi wa Mungu wale wenye walikuwa Yohana na Petro, si ndio?
Yes.
Walikuwa wakienda mahali pale hekaluni. Na mahali pale tena inasema ya kwamba ni pazuri. Yaani palikuwa pazuri hekaluni, mlango naye itwa mzuri. Na mtu wa kawaida aka hapo amelema. Neno la Mungu linasema kwa miaka 40 tangu azaliwe. Na sisi wazuri tunaingianga tu hapo. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini nashukuru Mungu kwa siku hiyo, maana ilikuwa tofauti. Aliona tofauti, ukawaida ilikuwa imeisha. Na akapata kitu. Kwa hivyo mpendwa, isiwe kawaida. Kweli utakuja kwa kawaida, lakini leo maombi si ya kawaida.
Amen.
Naomba tu tusome hapo na nimalizie. Huyo Matendo ya Mitume 3. Uanzie tu penyewe.